Sehemu mbalimbali za nchi yetu. Mwenyezi Mungu ameijalia nchi hii, ndugu zangu, kila aina ya neema, kila aina ya neema. Leo ukiangalia nchi yetu, utajiri ilionao na utajiri hata wa mataifa mengine mengi tu, Tanzania tunaongoza kwa kiwango kikubwa kwa thamani ya utajiri tuliokuwa nao. Nchi hii imebarikiwa kila kitu unachoweza kukitamani. Tunaweza tukaulizana hapa kwamba wewe ungetamani nchi hii iwe na kitu gani? Unaweza ukajibu kwa sababu huelewi kwamba hicho unachokizungumza na unachokitamani kwa nchi yako tayari kipo. Nchi imebarikiwa kila aina ya neema. Mungu ameijalia dhahabu nchi hii, kila pembe ya nchi hii kuna dhahabu. Kila kona ya Tanzania kuna dhahabu. Mungu ameijalia nchi hii Tanzanite. Nenda duniani kote unakozunguka wewe, kote huwezi ukaipata Tanzanite mpaka uje Tanzania. Madini ya Tanzanite yanapatikana Tanzania peke yake. Dunia nzima wewe zunguka. Yaani angalia neema ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Wewe nenda kokote dunia hii, huwezi ukapata Tanzanite. Tanzanite inachimbwa Tanzania peke yake. Mungu ametujalia uranium, madini yanayotengeneza nuclear, madini yanayotengeneza kamera, madini yanayotengeneza injini za ndege na kadhalika. Mungu ametujalia makaa ya mawe ambayo dunia inayotafuta makaa ya mawe kwa ajili ya kuendeshea mitambo mikubwa na viwanda. Nendeni duniani, nchi zinazoongoza kwa viwanda wanayalilia makaa ya mawe. Tanzania Mungu ametujalia mengi ya kutosha. Mungu ametujalia chuma. Nenda Tanzania, nenda huko Njombe, nenda Rukwa, kaangalieni Liganga, Mchuchuma. Kuna milima unaiona unaweza ukafikiri ni mlima wa udongo na mawe, lakini ni chuma chenye thamani kubwa duniani. Mungu ametujalia rubi. Mungu ametujalia sijui kila aina ya madini unaweza ukayataja. Mwenyezi Mungu ameijalia nchi hii, yapo. Lakini achilia mbali madini ambayo pengine Mwenyezi Mungu angeweza kusema kwa hayo madini niliyowapa imetosha, niwajalie na kuwabariki na mataifa mengine. Mungu hajaishia hapo. Achilia mbali almasi, majirani zenu Shinyanga, Mwadui hapo inachimbwa tangu wengine hatujazaliwa, pengine hata mama zetu hawajachimbiwa, inachimbwa tu almasi ipo. Mungu akatujalia bahari, Mungu akatujalia mito, Mungu akatujalia maziwa, Mungu akatujalia gesi, Mungu akatujalia mafuta, Mungu akatujalia kila aina ya neema ninayoweza nikawatajia, ambayo duniani leo kuna vinchi vimejaliwa rasilimali chache, lakini leo zina hatua kubwa za maendeleo. Mungu hajaishia hapo. Kama kuna thamani kubwa duniani, mataifa yoyote duniani, utajiri wa taifa lolote duniani unaanzia kwenye ardhi. Mungu ametujalia ardhi takatifu kwenye nchi hii. Zunguka nchi hii uone ardhi yenye thamani, uone ardhi ambayo hakuna kitu leo kinaweza kikapatikana duniani Tanzania kikashindikana kulimwa. Ikishindikana Tabora utaikuta Rukwa, ikishindikana Rukwa kitakubali Morogoro, kikikataa Morogoro kitakubali Mbeya, kikikataa Mbeya kitakubali Iringa, kikikataa Iringa kitakubali Mwanza, Simiyu. Tumejaliwa ardhi inayokubali kila kitu kwenye nchi yetu, kila kitu. Tuna kila aina ya utajiri kwenye nchi hii ambao haustahili kabisa na maisha tunayoishi kabisa. Nimekuwa ninawaambia na hasa vijana wenzangu ninapozungumza, hakuna soko la utajiri duniani kwamba leo tunaweza tukaenda kwenye mahala fulani tukanunua utajiri tukaurudisha Tanzania tukagawana. Hakuna soko la utajiri, halipo. Hakuna soko la maendeleo kwamba leo tunaweza tukatoka tukamtuma mtu mahala katuletee maendeleo, akaenda akanunua maendeleo, tukaja tukagawana. Hakuna. Na Mwenyezi Mungu alivyoigawa hii dunia, kila mtu amempa cha kwake. Hakuna nchi ambayo inasema haina rasilimali kabisa, haina, hakuna. Achilia mbali hiyo sisi ambao tumejaliwa kila kitu, lakini kuna kila Nchi Mwenyezi Mungu ameijalia rasilimali zake, na dunia ama mataifa yanaendelea kwa kanuni moja tu, kuweza kutumia rasilimali ilizojaliwa na Mwenyezi Mungu kuyabadili maisha ya watu wake. Period. Hakuna kanuni nyingine ya maendeleo duniani, haipo. Haipo ndugu zangu. Kila taifa linajiletea maendeleo kwa rasilimali zilizojaliwa na Mwenyezi Mungu, na hizi hatujaziomba. Hayuko mtu aliyekaa akasema tumuombe Mwenyezi Mungu dhahabu, hayupo. Hakuna mtu aliyekaa akasema tumuombe Mungu mafuta, hakuna. Duniani mataifa yanaendelea kwa kutumia vizuri rasilimali zilizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Leo utajiri wa Marekani hauwezi kulazimisha kuwa na dhahabu kama Mungu hajawapa, haipo. Utajiri wa Uingereza hawawezi kuchimba almasi kama Mwenyezi Mungu hajawajalia almasi, haipo, hakuna. Mungu alijua, akammegea kila mmoja cha kwake akukuruke nacho. Lakini leo pamoja na wingi wa utajiri wa rasilimali tulio nao, anzia kusini mwa nchi nenda mpaka kaskazini mwa nchi, toka magharibi mwa nchi nenda mpaka mashariki mwa nchi, ni utajiri mtupu mtupu. Lakini angalieni maisha yetu wa Tanzania tunavyoishi, angalieni mwenendo wa maisha yetu wa Tanzania ulivyo, tujiangalie. Hahitaji kumulika tochi kwamba maisha yanazidi na yanaendelea kuwa magumu katika Tanzania. Hahitaji tochi. Haya ni matokeo ya kushindwa kwa Chama cha Mapinduzi kutumia rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Ni wao. Ni bahati mbaya kuna Watanzania mpaka leo hawaelewi kabisa kwamba umasikini wa kwao ni matokeo ya Chama cha Mapinduzi. Hawaelewi. Hawaelewi kabisa kwamba biashara yake inakufa kwa sababu mazingira ya nchi hii kufanya biashara ni magumu kweli kweli, na ugumu huo unasababishwa na Chama cha Mapinduzi. Haelewi kwamba utitiri wa kodi, utitiri wa ushuru, utitiri wa tozo unapangwa na Chama cha Mapinduzi. Haelewi. Haelewi kabisa maskini. Anadhani kwamba labda ndo dunia nzima iko hivyo, anadhani ya kwamba Mwenyezi Mungu ndo amependa hivyo hivyo, anaamini kabisa. Biashara inakufa kwa kodi, mitaji ya watu inafilisika kwa ushuru. Mtu haelewi kwamba ni Chama cha Mapinduzi, haelewi. Anaona ni bahati mbaya tu. Na wengine tunakwenda mbali, Allahu yaalamu. Anajua nini Mungu? Uzembe wako unamshirikisha mwenyewe, anajua nini? Mungu alikupa neema, akawapa nchi yenye utajiri. Sisi ya mwanaimaliza, wao unasema Allahu yaalamu. Wao unakuwa masikini unasema Mungu ndo amenipangia, wakati ulikuwa tajiri. Utajiri unafilisika kwa mazingira mabovu ya biashara, wao unasema Mwenyezi Mungu ndo amenipangia. Amekupangiaje? Hatuelewi. Wakulima wanalia nchi hii. Nimezunguka, kesho namaliza mkoa wa mwisho. Nimemaliza mikoa yote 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 tangu nimezindua kampeni tarehe 31 mwezi wa 8, sijalala siku moja. Kila siku niko njiani. Huu ndo nimebakiza mikoa miwili, Tabora na Shinyanga. Nimemaliza mikoa. Nilianza tarehe 31, nikatoka nikaenda Tanga, nikaenda Kilimanjaro, nikaenda Arusha, nikaenda Manyara, nikavuka Ngorongoro, nikaingia zangu mkoa wa Mara, nikaenda Simiyu, nikaenda Mwanza, nikaenda Geita, nimekwenda Kagera, nimekwenda Kigoma, nimekwenda Katavi, nimekwenda Rukwa, nimekwenda Njombe, nimekwenda Songwe, nimekwenda Iringa, nimekwenda Morogoro. Nilipomaliza nikaenda Dar es Salaam. Nikapiga kambi ya siku 10 Dar es Salaam. Hakuna cha moto alichokiona. Walitamani niondoke, wakaenda wakabadilisha ratiba, warudi tena Dar es Salaam. Na nawaambia na mimi narudi tena Dar es Salaam. Siwaachi mwaka huu. Siwaachi. Yaani nimewaambia mwaka huu siwaachi. Maana nimepiga mzunguko nikarudi Dar es Salaam pale. Nikakiwasha. Na wao wakaona wewe haitoshi, wakarudi. Sasa nimewaambia leo niko hapa. Leo nalala hapa. Kesho nikiamka niko Nzega, niko Bukene, niko Msalala, niko Kahama. Nikitoka naingia Itwagi, Naingia Solwa, naingia Kishapu, Maswa Mashariki, Maswa Magharibi. Tarehe 25 niko Meatu, Kisesa, Bariadi mjini, Bariadi vijijini. Tarehe 25 usiku silali, mashine zitajazwa mafuta. Tarehe 26 nitaunguruma tena Dar es Salaam. Kama ni wanaume waje wajibu tena. Hatuwaachi, hatuwaachi. Umaskini wetu unaongezeka ndugu zangu. Nimewambia, nimekwenda Lindi na Mtwara, watu wanalia na korosho, wakulima wa korosho wanafilisika. Wa utajiri ambao Mwenyezi Mungu amewajalia hauwasaidii watu. Umasikini Lindi na Mtwara ni mkubwa, na waambie mnautaka wenyewe. Maanake nyinyi ndio mnaongoza kwa yena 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 tieni tieni kusini. Nawaambia, nimwambia watu wa kusini, wapi umeona korosho inaliwa na masikini? Wapi? Korosho ni dhahabu. Korosho sio ya masikini. Naambia watu wa kusini, Mwenyezi Mungu alivyowapa korosho alijua hiyo ni dhahabu. Nimewaambia wewe panda basi lolote, maanake siku hizi kuna mabasi mpaka yana vyoo ndani. Basi lina choo, lina kitanda, lina TV, lakini utagaiwa juice, utagaiwa maji, utagaiwa karanga. Hakuna basi linalotoa korosho. Korosho sio ya masikini. Lakini wanaolima korosho kusini ni mafukara. Lakini korosho sio ya masikini. Nenda, nimekwenda Simiyu, Geita, Mara, Mwanza, wakulima wa pamba wanalia, wanalia. Wakulima wa pamba wanalia. Pamba ambayo ilifanya kanda ya ziwa wakaja na msemo, walikuwa wanasema igembe sabo, jembe ni utajiri. Wasukuma walikuwa wana fedha ya pamba, leo wanalia. Pamba inayofanya wanakuwa masikini badala ya kuwa matajiri. Mtu anatumia gharama kubwa kulima, anavuna, anakwenda sokoni, hakuna bei nzuri, watu wanafilisika. Nimetoka Kaliua saizi kwenu huko na Urambo, na wenyewe tu wanalia na tumbaku. Naambia wenyewe wakulia na tumbaku Urambo nyie. Maana kuna wakati mwingine lazima tuelezane ukweli. Nyie mnaliaje na tumbaku? Tangu dunia imeumbwa Urambo haijawahi kutawaliwa na mtu mwingine nje ya Chama cha Mapinduzi. Mnaliaje? Kama CCM ina mapenzi mema na Watanzania, Urambo na nyinyi watu wa Tabora kwa ujumla wake haijawahi. Hii ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Halafu mnalia, oh, tumbaku na makenikia. Ndio, ndicho mnachokitaka, ndicho mnachokitaka. Wakulima nchi hii wanalia, yani wanalia kweli kweli, sijui niwaeleze vipi. Wanalia, watu wanalia, watu wanafilisika, watu wanaacha mashamba, hawaoni thamani ya kulima, hawajui wakimbilie wapi. Nenda kaangalia wafugaji wanalia. Leo kila ardhi unayoigusa unaambiwa ni hifadhi. Kila ardhi unayogusa yenye malisho unaambiwa ni hifadhi. Wafugaji wapeleke wapi mifugo yao? Tanzania ni ya pili kwa idadi ya mifugo barani Afrika. Ya pili. Ungetegemea mifugo hii ilete neema, kuwe na viwanda vya mazao yanatokana na mifugo. Hakuna. Wafugaji wanahangaika maporini huko na mifugo yao hawajui wapeleke wapi. Mungu alivyoleta mapori akaleta ng'ombe, alijua ng'ombe yake nyasi. Sisi wanachukua ng'ombe, hawataki wapeleke kwenye mapori, mapori yanahifadhiwa. Jana nilikuwa Dodoma, jimbo la Mvumi. Watu wa Mvumi wanalalamika, ni watu wafugaji na familia zinaongezeka. CCM imechukua ardhi, imeongeza ardhi kwenye hifadhi ya Ruaha. Yaani wao wanaona kuzaliana kwa tembo kunahitaji ongezeko la ardhi, kuzaliana kwa swala kunahitaji ongezeko la ardhi, kuswaliana kwa digidigi kunahitaji ongezeko la ardhi ili waishi vizuri digidigi na tembo. Lakini kuongezeka kwa Tanzania, chukua ardhi ya binadamu peleka kaongeze hifadhi ya Ruaha ili digidigi wakae vizuri. Najiuliza tuko kwenye nchi gani? Yaani tuko kwenye nchi gani? Na sio Mvumi tu. Nimekwenda Ikoma, jimbo la Serengeti, nao wanalia na ardhi. Wanaambia tusaidie Msela, Mimi anawasaidiaje? Na nyenye mkipewa buku mbili mbili hapa mnaona ndo mmefika. Wajanja nyie, mnatia kura kwa Chama cha Mapinduzi, baada ya miezi miwili mnakuja mnalia. Mnalia nini? Mnalia nini? Yaani twiga wanaongezeka, hifadhi za wanyama zinaongezwa, zinapanuliwa tu. Hawajali ongezeko la binadamu. Jana nilikuwa nawaambia Mvumi, ukisoma Biblia sijaona mstari mimi tembo nawapeleka duniani kaongezekeni. Sijamuona Mungu kuandika kwenye maandiko matakatifu wala kwenye Kurani. Lakini amesema binadamu tukaiongeze dunia, tukaijaze dunia. Tunaijaza dunia, CCM hawataki, wanawathamini tembo na twiga na rigidigi. Sisi hatuna makazi. Hawajiuliza hawa watu ni watu wa aina gani? Ni watu wa aina gani? Nchi imejaa vilio. Ukienda kwa wafanyabiashara ndio usiseme. Leo wafanyabiashara wanafanya biashara kwa mazoea, kwamba kumekucha, jua limeshatoka, nyumbani ya kukaliki, acha nikafungue kijiwe changu. Hayuko anayefanya biashara hapa anaitafuta kutamani kujenga gorofa na kununua gari nzuri. Tunafanya biashara kwa mazoea. Pesa zote zinakwenda TRA, zinakwenda halmashauri, zinakwenda OSHA. Wao wananeemeka, wanakula. Sisi tunawafanyia biashara kwa mazoea. Mitaji ya watu inakufa. Takwimu zinaonyesha nchi hii kati ya vijana 10 wanaojitutumua kuanzisha biashara, vijana 10, kwamba mtu anatafuta mtaji kwa mbinde, mtaji wa 100,000, mtaji wa 200,000, mtaji wa 300,000. Mtu anaukusanya na kuutafuta mtaji kwa miaka miwili, anakopa kwa huyu, anaomba kwa huyu, anajinyima hiki, anakamilisha mtaji wa shilingi 100,000, anafungua biashara ndogo. Takwimu zinaonyesha kati ya Watanzania 10 wanaofungua biashara ndogo ndogo ni mmoja peke yake. Ukimwendea baada ya mwaka mmoja utamkuta bado yupo. 9 biashara zimekufa. 9 biashara zimekufa. Ndio maana leo utaona kibanda hicho, wakala wa huduma za fedha M-Pesa. Njoo baada ya miezi 6 hapo utakuta kunauzwa matunda hapo,